I hope mko salama. Pia mimi niko poa. Jamani, mambo yanakwenda sijui aje. Watu wangu. Watu wangu. We? Sasa ukiangalia sasa hata hujui ushike lipi uache lipi. Tukiangalia nani? Tukiangalia kwa Bella huku nako kuna huyu nani huyu nini Afande Mariam aliposaidia hapa, naye vile ameshinda akishikilia hii kesi, hawa nao ndio hao wamefanya mambo yao ya kufanya, wamemchukulia mtoto wake mpaka analia, anasema nani Mary, kama hivi ndio ulikuwa wasikia? Hapana, hapana. Wajua wanasema ajuaye uchungu wa kiatu ni ule anayekivaa. Ukisikia mtu akilia ni rahisi kumadvise, lakini ikifikia wakati wako ndio utajua kunaendaga aje. Yaani amefeel ile pain ya Mary, ameifeel. Na hapa ukiangalia vizuri tu ni haka kaka Kacherono aka. Manake Cherono kuna siku alikuwa akisema akiambia Mary, huu hujai kwenda kwa Mariam. Mariam ndio huyo amekaa sijui kwa nyumba sijui inakaaje, sijui kwa nyumba sijui ukiangalia nyumba yake hauwezi amini na hiyo mshahara anayoipata. Ana nyumba nzuri, amepanga nyumba yake hata huwezi amini, sijui ana mijibaba ama vitu gani. Akawa yaongea hivyo kumaanisha ashachunguza akajua kwake vile kunakaa, na ndio maana vile alikuwa ukipigwa hivi na watu wake wanaona, wakajua vile watafanya. Maanake hata mtu akiwa mabusu pale ndani, huo yomba mwenzie simu ama anaomba simu, akapiga simu akasema nisaidie simu nipige watu wangu wajue kama niko ndani. Unaona? Sasa hapa ndio anapanga, nendeni hivi, nendeni mfanye hivi, mfanye hivi. Mtoto amechukuliwa wa Afande Mariam, yualia kama kitu kingine. Na hapa yani hawa watu huwa, jana niliwaambia nini? Niliwaambia kuwa kuna vile ukitaka kufanya kitu, yani ndio unakabiliana na kitu wajaribu kusuluhisha, kingine kinajitokezea ambacho ni kikubwa kuliko hicho kingine. Unashindwa ushike lipi uache lipi. Ona hapa wanatry kunini kung'ang'ania mambo ya nani ya Afande Alex, ndio huyu mtoto pia yule nani ule mvulana sijui nani ule aliyekuwa kusema vile mtoto alikuwa achukuliwe, pia ndio ule alichukuliwa huko. Wanamtafuta huyo mtoto, washike lipi waache lipi. Haya, huyu Mariamu naye ndio huyu mtoto wake anachukuliwa. Tukija tukiangalia huku kwa Jay nako sasa, huyu brother yake naye watoto ndio hawa wanamtaka nani? Wana Jay amefanya vizuri kufikiria vile atakavyo wachukua watoto waende nao town. Lakini naye huyu msichana mwingine sijui Yvonne ama sijui nani akapiga simu akasema kuwa kuna watu wengine wamekuwa kuuliza Yvonne ni nani, wengine wanasema Yvonne ni mloko wake, wengine sijui Yvonne ni nani. Jay amesema kuwa Yvonne ni best friend wake watangia zamani. Sasa tukiangalia hivyo ndio unaona sasa rafiki yako anaangalia. Wajua rafiki yako ni ule ambaye, rafiki si ule ambaye uko naye saa zote. Rafiki ni ule ambaye anakufa na wewe, ule ambaye anasimama na wewe kwa wakati wa dhiki na wakati wa raha. Sasa huyu ndio anasimama naye aseme walete mtoto huku. Je, mkiangalia watu wangu na wauliza hawa watoto nani, tayari huko ndio walikwenda kuchukua kibe, tayari ndio huku huwa wanakwenda kumtesa huyu nyanya, na wanaona tayari yale wanayoanikwa kwa mtandao, wanaona OT, waona kila kitu. Je, mnaona ni sawa watoto wakipelekwa kule jamani? Wakipelekwa kule ama ingekuwa kwa tu vile Jay alikuwa amechukua awapeleke? Manake Bella ako sawa, yuweza angalia watoto kwa muda hadi mama apatikane, ili babake naye pia apate nguvu angalau ya kujifikiria na kujua nifanyeje nifanyeje. Manake ajue ashike lipi aache lipi. Ikiwa watoto ndio hao wanauliza mama yuko wapi, mama yuko wapi, hata wanaambiwa twende town, wanaambiwa wao tuambie twende town, lakini mama je, tutakwenda mkuta huko? Unaona sasa, ikiwa watoto wanaulizia mzazi ule mwingine, huwa inaleta dhiki sana, huwa inavunja moyo sana. Ni majaribu makubwa ambayo najua vile huwa kunaenda. Ni sawa watu wangu, so ni hivyo. Mimi naona hapa tu ni tuzidi kuwaombea hawa, tuzidi kuombea hawa watoto, Mungu apate kuwagusa roho zao jamani, na pia mamako kule aliko apate kupona na apate kupatikana. And then sisi tunaona Jay kuwa yuko na power. Jay yuko na power, yani tungependa tuombe Jay pia Apate kufanya nini? Apate kupata nguvu na kufocus, asifikirie what is happening. You don't be moved with what is happening around you. Let the word of God move you. Unaona, ukianza ku be moved with what is happening around you, inakufanya sasa unakuwa una lose focus, una divert attention. Sasa ni vizuri kusikiliza ile neno la Mungu linakutia nguvu kinamna gani, alafu sasa unakuwa unaendelea kusonga mbele. So Jay ako na nguvu ya kufanya mambo yote. Jay ako na nguvu hata ya kuwatumia wao mjikuno. Jay ako na nguvu hata ya kuwakomando wale walete huyo mwana ule nani ule mwanadada ambaye ni mamake hao watoto. Ako na nguvu zile zote. Ni vile sasa haya yote anakabiliana nayo, si kule hospitalini mamake Alex yuko kule, si Kibe alikokuwa apelekwe sijui milimani, Kibe ndio yule, si ukiangalia huku kwengine nayo mambo yanakwenda hivi yanakwenda vile. Na tukiachana na yale, pia kuna yale mambo ambayo mtu huwa yake ambayo ya kibinafsi ambayo mtu huwa asemi tu. Kuna yale mengine ambayo pia ni ya mtu anayoyapitia. Unaona, ukichanganya na yale yote unakuta imani ya kuomba inaisha, unakuta yani unaanza kuisha imani, unakuta yani unakuwa una divert attention. But nashukuru Jay ni yule mtu ambaye huwa hajali. Na Jay tena na Bella washa kunipatia imani nyingine hivi, huwa naangalia vile wanavyo, yani hata mambo yakienda hivyo utakuta watu wanakuja wanachukua vitu zao, wachukue gari yao. Jay yani yuko ni kambe hata iko sawa. Unaona? Sasa pia Jay anaambia watoto pale msidhofaike, unaona, tutakuwa sawa mama, mtampata, unaona? Yaani yuko zile za unaenda unanunua nguo ya shilingi 30 ukivaa wakanikambe umevaa nguo ya pesa fulani. Yaani usioneshe adui vile unavyopitia. Si urongo, ni ukweli. Maanake shetani wewe yupenda kuona ukilia, hiyo ndio kazi yake. Akishakuliza anakuondokea, anaenda kutafuta mwingine wa kuliza. Akiona ukiwa na mawazo pia wewe una raha, atoke pale akwenda akatafuta mwingine. Huo ndio kazi yake hiyo. Huo yuko busy 24/7. Sasa naona mimi kwa upande wangu ningeona hao watoto wangeenda tu kwa Bella akawaangalia, manake kule wasije wakafatwa huko. Nina wasiwasi na hawa watoto manake mama yao hayuko. Pia unajua sasa hawa watu wakianza kuchukua watu, unajua unakuta wamechukua huyu wampeleka huku, wamechukua mwingine wampeleka huku, ujue ufuate yupi ufanye yupi. Haya yote tuzidi tu kuomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna siku Mungu ashaishindwa, na hakuna siku ukiwa na imani nini ukashindwa mambo. Ni God's timing huwa tu ni the best, na mitihani yote ambayo huwa tunapitia inatupa funzo. Yeah, inatupa funzo ili tuwe na imani, ili ule mtu mwingine naye apate kupata imani kuona yale ambayo uliyoyapitia na Mungu akakutokelezea. Sasa ndio hivyo tu, tuzidi kuwaombea hawa wawe salama na kila kitu kitakuwa sawa, na tutaimba wimbo mpya. Tukizidi pia kuombea hawa kina David kule, manake si mchezo huu. Tuliona jana, siku na siku niliwaambia maji yana nguvu. Nikawa nawaambia kuna maombi ambao waganga wanayaogopa, ambayo maombi pia saa zingine ukiona mambo hayaendi, unakwenda unaombea kwa maji. Unasimama pembeni ya maji unaomba. I think hiyo video nilifanya kwa live, iko tu pale na haiko mbali sana. Nikawa nimeelezea hivyo. Jana mmesikia Brava akisema nini? Water has power. Unaona? Anasema kujeni huku kwangu niwaoneshe. Kumaanisha akilini mwake anajua wale hawajui kuogelea. Yajua ni na yale maji ya baharini yale. Ukikaa ndani hivi kidogo huwa yanakuziba kifua, kiwezi kupumua, kiwezi kupumua. Ni mpango wake, anataka wakwende waanze kupigana pale, awazamishe ndani ya maji, na hiyo haitawezekana. Achimbia ye mwenzie kaburi, ni yeye ndiye atatangulia. Kama yeye anafikiria kwenda kuwazamisha wale wengine, yeye ndiye atazama ndani pale. Hiyo ndio ninaomba tuzidi kuwaombea hao wengine, tuzidi kuomba, manake sisi wote tuko pamoja, na pia tuzidi kuombeana. Na muwe na usiku mwema, muwe na mchana mwema, muwe na asubuhi njema. Nawapenda sana sana.